Huu mwaka unaweza sio unaweza ukawa, huu mwaka ni mwaka wa hip hop. Let me tell you something guys, au vipi? Kuna kazi nyingi za hip hop zimetoka kuanzia huu mwaka ulivyoanza, lakini kuna mshikaji wangu mmoja waga anasemaga hakunaga mwaka wa hip hop. Hip hop inakuwa iko juu miaka yote, kwa sababu hata mwaka jana tukimzungumzia Drake na Kendrick, hivi ilikuwa ni mwaka jana au mwaka juzi? Anyways, I don't know. But bro, kibongo bongo mwaka huu mpaka sasa hivi, hip hop bro haishikiki. Projects ni nyingi zinatoka each and every freaking day. So kwenye meza ya mistari niko na Boshoo Ninja. Yeah, Boshoo Ninja yuko na track yake mpya inaitwa K.O Knockout, akiwa na Danny Msimamo na Hardmad. Yuko na watu wawili legends, watu wa badi kabisa. Nimefurahi sana kumuona Danny Msimamo ana rap tena. Hicho ni kitu kikubwa sana. Shout out to Boshoo na kila kitu. Production imesimamiwa na Kibabu hapo Tin, na nimeona pia kuna Ambrose Dunga pia amehusika, so shout out to them. Chupa imeshatoka, iko YouTube. So maneno asiwe mengi, let's get it. Tuone kama yaliyomo yamo, tuone kuna vitu vya kuchambua kama karanga ama nini au vipi.
Korogwe finest baby. Tell them.
Dani, Dani, Dani.
Kibabu wapo chini. Nimezaliwa masikini bro, sitakufa masikini yo, nitakufa mwili ila mimi itabaki roho. Nilivyonyoko msiletee mabisho, msiletee machekibobu matozi mayoyo. We unajifanya msela msela kisa kijiti, sisi masela nzizo mamako binti, kipindi hakuna namba tu
Director, kwa nini hiyo ndege ilipita hapo juu? I don't know man. Bonge moja ya video, lakini kwa nini hiyo ndege ilipita hapo juu? Najua haihusiani na mistari, lakini asijui.
na namba tunatamba tuko street, maana sisi condom zinatulinda kuliko polisi. Wewe unataka
Maana sisi condom zinatulinda kuliko polisi. Hiyo line iko deep. Iko deep. Kikubwa tu ninachoweza kusema wazee, kujilinda ni muhimu sana wanangu. Bila kutumia condom hizi, wengine tungekuwa tushaondoka kitambo, kitambo, kitambo sana. So kujilinda ni muhimu sana, lakini pia hiyo line iko na maana nyingine kubwa zaidi ya kujilinda na condom. You get what I mean? Lakini kuna vitu vingine kwa heshima unaachana navyo tu, unajua una deal na vitu ambavyo vina make sense kwa wakati huu. So yeah, tuishie tu hapo. Lakini kama umeelewa hiyo maana nyingine, unaweza uka drop down your comment. Yeah, but just know hii line iko deep zaidi ya hiyo maana ya condom. Yeah.
Unataka michupa au banana, unachekelea mfupa unyama, hujawahi kuiona, kwa hiyo usihadithie kiama. Sikorogwe tukopea kamchonga na buti ama ongelea
Oh, hii haujawahi kuiona, so usihadithie kiama. Unajua watu wengi waga na story nyingi, sijui siku ya mwisho itakuwa vipi, siku ya mwisho itakuwa vipi, lakini fact ni kwamba hakuna mtu ambaye ashakuiona siku ya mwisho. Hiyo ni siri. Kama kweli kipo itakuwa ni wote tutakiona kwa mara ya kwanza. Alafu kuna line akaja akasema Korogwe wakopea kama mchonga na Butiama. Huwezi amini, mchonga meno ni AKA ya baba wa taifa, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mchonga na Butiama. Mimi ndo nimejua leo. Nilivyosikia hiyo line kanasema kwani Butiama kuna sehemu inaitwa Mchonga au anamaanisha nini? Ndio nikaona kumbe mchonga meno ni baba wa taifa. So haimaanishi kwamba alikuwa anachonga meno. I think ina double meaning kwamba mchonga barabara au muasisi wa taifa. You get what I mean? Ndio maana ya mchonga meno. Yeah. So kama ulikuwa hujui, mimi ndio nishakujulisha. Yeah.
ongelea kuchana, hita rappers wako na uwapange na waficha kama Insta bongo alivyoshika mange na inatoka
So kuhusu kuchana anasema ita au marappers wote awapange, atawaficha kama Insta alivyoishika Mange. Oya, Boshoo anaomba challenge bwana, na ashasema bwana. Yaani kuhusu kuchana, yani marapa wote mtajipanga, bado atawakalisha mbaya. Mimi ni rapper pia. Lakini siku hizi nakwenda kama gwiji la content. So mnitoe huko, mimi sitaki shida zenu za watu wa kurap rap, sitaki. You get what I mean? Yeah, so yeah.
alivyoshika mange na inatoka Jeshini kambini kange au ya Fido ambio wachanganye tako mavya sigande.
Oya Fidi waambiwa changanye tako mavi yasigande. Kama vipi changanya tako ili mavi yasigande. Hiyo ilikuwa ni line ya Fid Q, ilikuwa inapatikana kwenye Fiesta ya I think ni 2012 Tanzania All Star Fiesta Cypher. Kulikuwa na Damu Mchomvu, Nikiwa Pili, The Late Godzilla, kulikuwa na Babu wa Kitaa, Country Boy, and then kulikuwa na Cliff Mitindo na Fid Q ndo alimaliza hiyo cypher. Ilikuwa ni beat ya Lamar. So kwenye mistari yake ya mwisho kule kuna mstari, kuna line moja alisema kama vipi changanya tako ili mavi yasigande. Ndio kitu ambacho Boshoo amekifanya hapa, amemquote. Yeah, na amemtaja kwenye line. So yeah.
Ya sijaja kucheza makida, sijaja kusubiri zari la vanila kwa kiba. Siku hizi
Sijaja kucheza makida, sijaja kusubiri zali la vanilla kwa Kiba. Okay, so vanilla kwa Kiba ni zali. I don't know. But line yake but inaeleweka, si ndio?
vichecho wenye magari wakina pipi na tida, kiuno unachotia maji, ingia live katika. Mimi ni mzawa,
So unamjua Pipitida? Ndio vicheche wenye maendeleo sasa hivi. Si maneno yangu, ni maneno ya Boshoo Ninja. So anasema wewe kiuno unacho, tia maji, ingia live katika maisha yako huko. Nenda kakatike bwana. You get what I mean? So yeah.
mimi ni mzawa ila naishi kama mhamiaji. Marafiki ndo masnichi machinao wajuaji. Sijui ingekuwaje majungu angekuwa mtaji, au wanafiki wangekuwa na magorofa juu ya maji.
Sijui ingekuwaje majungu angekuwa mtaji, hawa wanafiki wangekuwa na magorofa juu ya maji. So maana ya moja kwa moja ni kwamba anasema yani majungu angekuwa mtaji, yani hawa wanafiki wangetunyoosha sana. But majungu ni mtaji bro. Siku hizi kuna uchawa. Machawa siku hizi unajua wana maendeleo kuliko watu wa kawaida. Ukitaka tu kufanikiwa vizuri, jichetue, wasifie tu mabosi. Unaondoka mzee wangu. So siku hizi majungu ni mtaji, to be honest. Yeah, na jamaa wana ball kuliko sisi. So shout out to machawa wote. You get what I mean? Chorus ameua Hardmad. Mad respect to Hardmad. Yeah. Anaga chorus mbaya. Yeah, katika historia ya kutengeneza chorus Tanzania, Hardmad anaga chorus mbaya. Yeah, kama unajua kuna chorus yote mbaya Hardmad, drop down your comments. Acha tuone ni ipi. Hana. Yeah.
Wambie sisi wale OG grade, wambie wa sisi wa musical daily, wambie maradha kama haya yana mwisho, wambie watangwe, wambie sisi wale OG grade, wambie wa sisi wa musical daily, wambie maradha kama haya yana mwisho.
Usijaribu kupreach, naona natamani kuvunja ticha, mbona bado
Bro, nimefurahi kumwona Danny Msimamo. Jamaa bado yani anaonekana the same na Danny Msimamo wa kipindi hicho ambaye mimi nilikuwa namfahamu kipindi niko primary school. Mpaka sasa hivi bro, yuko the same. Na makali bado the same. So yeah, acha tumsikie tuone kama yaliyomo yamo.
nabisha, wala chumbani mbona bado naficha.
Mbona nipo washikaji, hata sijapotea. Mi ni kipaji maalum, sikuja kuotea, ni mhimili kwenye hii game. Ninachochea mtoto wa kiume kwa dili zetu, acha umbea. Na ishi kisayansi, nite digitali, na kula bata na sisahau kusali, hakuna kunikompea. Nina mistari ghali, nikisimama mimi wewe utaonekana mwali. Napenda maisha
Kisimama mimi wewe utaonekana mwali. Inanikumbusha ngoma ya Langa, naposimama huwasimami, napotamba watambi. Yeah, so yeah.
kawaida na ni star, iki kiburi cha utafutaji unashangaa cha karamu, kinikuta ngazi zangu tanikataa. Sichagui marafiki ninao mpaka vicha, heshimu ni kuheshimu, usinirushe steam, shindana unikute Hashim dogo mwenda wazimu, genge langu ni kubwa kama.
Shindano nikute Hashim Dogo mwenda wazimu. Kwa mashabiki wa hip hop wote tunajua heshima ya Hashim Dogo kwenye hip hop ya Bongo. So shindana unikute Hashim Dogo mwenda wazimu. Shindana unikute Hashim Dogo mwenda wazimu. So ina maana nyingi. Shindana unikute Hashim Dogo mwenda wazimu. Dogo mwenda wazimu mimi. Au shindana unikute Hashim Dogo mwenda wazimu. Yani wewe dogo mwenda wazimu, usishindane na Hashim Dogo. You get what I mean? So ni vile wewe utakavyoelewa, utakuwa tu uko sawa.
Yeah.
Yangu ni kubwa, kaa mbali mwanadamu, nikichukia na kaa kimya, isimwagike damu. Wanaonifahamu wala hawapati tabu, na siwezi kuvurugana na wewe bila sababu. Naridhika nachopata mwenenu, sina wivu, sina uoga, alafu sio mshamba, sina uvivu. Kinikuta Korogwe Manundu, naishi kifalme, muulize Boshoo, mimi ndo rapa wa karne. Basi mlete Joh Makini mwamba, ni uchanganye awe mguse hata Fid Q tuburuzane.
Hey, Danny Msimamo, I love you bro. Lakini do you think Danny unaweza ukasimama na Joh Makini bar kwa bar? Yeah, hii sasa naongelea hip hop kama sports. Do you think, drop down your comment, do you think Danny Msimamo anaweza kusimama, Msimamo kama anaweza kusimama na mwamba wa kaskazini line after line? Me to be honest, hapana, sidhani. Do you think Danny Msimamo anaweza kusimama na Fid Q line kwa line? Mimi to be honest, hapana, sidhani, because Joh Makini na Fid Q, like hauwezi ukazungumzia hip hop ya Tanzania bila kuwataja Joh Makini na Fid Q. But kwa Danny, si kwa ubaya, si watu wengi wanamfahamu Danny Msimamo. Yes, alikuwa na ngoma ilikuwa ni hit back then, ni talented MC ever, lakini Joh Makini, Fid Q wako na catalog kubwa sana ambayo imewapa heshima kwenye hip hop, sio Tanzania, Afrika nzima. So that's good. Tukizungumzia hip hop kama sports ni kitu kizuri ambacho Danny anakifanya. Like yo, kama mnabisha niwekeni nao and then tuone nani ni noma. Lakini for me hiyo mechi ikitokea, mimi nampa 10 Joh Makini, nampa 10 Fid Q. Like siko wazi, you get what I mean? But shout out to Danny though. Yeah.
Tumia ubongo wangu, we tumia AI, wana wananita Google, mzee mimi sifai. Nitajisifu mwenyewe,
Lakini watu msikatae sana AI. Nimeelewa hii line, natumia ubongo wangu, wewe tumia AI. Yeah, that's nice. Like yeah, wewe tumia njia zako za kugushi. Like, lakini mimi kila kitu ninachokiishi, kila kitu ninachokifanya, ubongo wangu ndio Google. That's nice. But watu, kuna wasanii wengi wanaikataa kataa AI, msikatae AI. Hii iko nje hii topic. Yes, nimeona kuna watu wengi sana wako bwana AI, msikatae AI jamani. AI ni kama internet, imekuja na iko hapa to stay, haiondoki. So jifunze uijue ili maisha yako yawe rahisi. Ukitaka kushindana nayo hautaweza, utoki yani. You get it?
Nitajisifu mwenyewe, nitafurahi, we ni testi uone maji utaita mma walai. Kila siku ninapanda thamani kama ardhi, hivi mnavyoniona ni hivi. Sina wazazi, nina Samira na Dula kishua, sina unazi, sina ubumbuwazi na sina nafasi ya uduanzi.
Wambie watangwe, wambie ndo sisi wale OG grade, wambie wa sisi wa musical daily, wambie maradha kama haya yana mwisho, wambie watangwe, wambie ndo sisi wale OG grade, wambie wa sisi wa musical daily, wambie maradha kama haya yana mwisho.
Usijaribu kupreach, naona natamani kumfunza ticha. Mbona bado unabisha? Wala chumbani mbona bado unaficha?
Yo, shout out to Kibabu hapo Tin, Ambrose Dunga, Boshoo, Danny Msimamo, Hardmad, ngoma inaitwa K.O, imetoka sasa hivi, ipo kwenye kila streaming platform. Mimi naitwa, you know my name, till next time, it is what it is. Ama nini? Kubali.